Taifa linazungumza.
Kwa Tanzania, matumizi ya mafuta ya kupikia ama mafuta ya kula yanafikia tani takriban 570,000 kwa mwaka, kwa mujibu wa serikali.
Pamoja na hilo, zaidi ya nusu ya kiasi hicho cha mafuta kinaagizwa kutoka nje ya nchi, licha ya Tanzania kuwa na maeneo yenye uwezo wa kuzalisha mbegu nyingi za mafuta ikiwemo alizeti. Sikilize hapa mwenyekiti wa chama cha wasindikaji wa mafuta ya alizeti kutoka Dodoma, Ringo Ringo.
Wote tunajua kwamba nchi yetu ina fursa ya kuzalisha mbegu aina mbalimbali za mbegu ya mafuta ya kula nchini kutokana na kanda ambazo tunazo, kanda ya pwani, katikati, kusini, kaskazini. Kila kanda ina uwezo wa kuzalisha mbegu ya aina yake ya mafuta ya kula. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kutokuwajibika kwetu kuhakikisha kwamba tunatumia fursa ambazo kanda hizi katika nchi yetu imetuwekea kwa ajili ya kuzalisha mafuta ya kula.
Bila shaka ni mada yenye umuhimu si tu kwa wakulima bali kwa uchumi wa nchi. Hiyo ndio sababu ya Haba na Haba leo inajadili jambo hili, tukiuliza, unaona dalili za kuongezeka uzalishaji wa alizeti kuwezesha Tanzania kukamua mafuta ya kupikia yatakayotosheleza soko la ndani?
Msikilizaji, kwa nini tumejikita zaidi kwenye zao hili la alizeti na si mengine ambayo yanazalisha mafuta? Kwa mujibu wa watafiti wa kilimo, zao la alizeti hustawi katika maeneo mengi ya nchi, karibu robo tatu ya Tanzania, mikoa karibu 19 nchini, na ndilo ambalo linatoa asilimia zaidi ya 30 ya mafuta ambayo yanazalishwa leo hii hapa Tanzania. Lakini mazao mengine ya mafuta yanastawi kwa uchache, na kwa mfano mawese huhitaji uwekezaji mkubwa na muda mwingi kusubiri ianze kuzaa.
Kwa mujibu wa serikali, Tanzania huzalisha tani za mafuta ya kula takribani 200,000 kwa mwaka kupitia mbegu mbalimbali za mafuta, kiwango kinachoilazimisha kutumia mpaka shilingi bilioni 400 kwa mwaka kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi ili kukidhi mahitaji ya nchi ambayo ni zaidi ya tani 570,000.
Licha ya kutumia kiasi kikubwa cha fedha za kigeni kuagiza mafuta ya kula kutoka nje, hatua hiyo pia inaifanya Tanzania kuwa soko la uhakika la mafuta ya kula kutoka nchi kama Indonesia na Malaysia.
Alex Guido yuko madukani huko Mwanza, anaangalia upatikanaji wa mafuta ya kula kwenye maduka na maeneo mbalimbali ya jiji hilo.
Najaribu naingia huku ndani kutana na store kubwa sana ya mafuta. Ila sasa sioni amesema ametengeneza wapi. Hii imetoka, ananiambia imetoka Malaysia. Hii inatoka wapi? Inatoka Tanzania. Kwa nini unapendelea pia kuleta mafuta ambayo yanatoka nje ya Tanzania?
Mimi naitwa David George. Unakuta imeonekana wateja wengi wanayapenda. Wanayapenda kwa sababu ya kwanza kifungashio chake ni kigumu kuliko vifungashio vya mafuta mengine yoyote hapa Tanzania. Unaona, alafu kitu cha pili yanakuwa na ujazo mkubwa kuliko mafuta yetu ya hapa. Halafu kitu kingine cha tatu, hayagandi. Sasa utakuta na bei yake ni ndogo. Sasa hata mteja anapokuja lazima yachukue hayo kwa sababu yana sifa kama hizo. Vifungashio vigumu, maana vifungashio unavitumia kwa matumizi mengine pia.
Kama yapi?
Kutekea maji, kuhifadhia vitu vingine vimiminika kama labda asali nini.
Bwana vipi? Wangu na unapiga?
Rekebisha store.
Unarekebisha store.
Msikilizaji, mara baada ya kutoka kwenye duka hilo la kwanza, jaribu hapa kuvuka ili tuelekee kwenye duka la pili, na kule ilikuwa ni kwenye duka la jumla, na hapa tunaingia kwenye duka la rejareja. Nakutana hapa na muuzaji. Unaweza ukanipa kidumu kidogo hicho niangalie?
Unaweza kukiona.
Okay.
Unaweza kukiona.
Msikilizaji, hapa naona mafuta haya ni name kidogo, naona yameandikwa Made in Kenya kwa ndoo iliyopo juu, lakini ndoo iliyopo chini imeandikwa Made in Indonesia.
Lakini pia mengine hapo huku.
Haya naona imeandikwa sijui Pakistani hii. Hapa inaonekana mafuta yaliyo mengi ni mafuta ambayo yanatoka nje ya Tanzania. Tunaomba tuambie mafuta ambayo yanatoka nje ni mengi kiasi gani ukilinganisha na yale mafuta ambayo yanatoka nchini Tanzania kwenye duka lako?
Kiukweli mafuta ambayo yanatoka nje kwangu mimi ni mengi zaidi kuliko yale ambayo yanatoka ndani ya nchi.
Kwa nini mafuta haya yanakuwa ni mengi kuliko yale ambayo yanatoka ndani ya nchi?
Unajua ndugu mtangazaji, mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo nakuwa naangalia demand yangu kwa maana ya wale watu ambao wanahitaji huduma, na ukijaribu kuangalia mimi pia nimekuwa nafanya hivyo mara nyingi, ndio maana unaona hapa ndani umefika, unaona mafuta mengi yanatoka nje ya nchi, made in Kenya, made in India kuliko Tanzania.
Alex Guido kutoka Mwanza ametuonyesha namna mafuta ya kula kutoka nje ya nchi yalivyoshamiri madukani, na hili linaakisi hali ilivyo katika maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Unaweza kujiuliza kwa nini hali iko hivyo wakati ardhi ipo na hali ya hewa inaruhusu uzalishaji wa zao kama alizeti linaloweza kuzalisha mafuta ya kutosha zaidi kwa muda mfupi.
Wataalamu wanataja sababu kadhaa ikiwemo ya kukosekana kwa mbegu bora ya alizeti kama chanzo cha upungufu wa mafuta ya kula hapa nchini. Mwandishi wetu Vumilia Kondo amezungumza na Frank Ruben, yeye ni mtafiti wa alizeti kutoka kituo cha utafiti cha Ilonga huko Kilosa, Morogoro.
Kiwango kidogo cha mafuta kinachozalishwa hapa nchini kinatokana na sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza ni matumizi ya mbegu za alizeti. Wakulima walio wengi wanatumia mbegu ambazo ni za kienyeji, na mbegu nyingine ambazo ni sio za kienyeji wamekuwa wanazirudia mara kwa mara. Kwa hiyo unakuta zimepoteza ubora. Kitu kingine ni kwenye mashine za kukamua na kusindika alizeti, mara nyingi ufanisi unakuta uko chini. Wenyewe wamekuwa wanasema hivyo, ambazo unakuta mafuta mengi yanabaki ndani ya mashudu. Kwa hiyo nasababisha kiwango kidogo cha upatikanaji wa mafuta.
Na kama mbegu bora ikitumika, pengine hekari moja ya alizeti inapaswa kutoa mavuno kiasi gani? Na iko kiasi cha mavuno pengine kinaweza ikawa ni lita ngapi za mafuta ambacho kikamuliwa kwa ufasaha?
Mkulima ana mara nyingi akitumia njia za kisasa za kilimo anapata gunia ambazo zipungui 10 kwa ekari, na zikiwa gunia 10 maana yake kwa ekari anapata lita 220 za mafuta ya kula.
Unadhani ni sawa sasa kwa serikali kutumia bilioni 400 kuagiza mafuta nje ya nchi badala ya kuimarisha uzalishaji wa mbegu ili kuongeza mavuno kwa wakulima wa nchini Tanzania?
Bilioni 450 ni nyingi sana, kwa sababu nchi nyingi zilizotuzunguka zinapata mafuta kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo uwekezaji ambao unaenda kufanywa na serikali, kwa sababu serikali imesharidhika na imeshajiridhisha kwamba kuna uwekezaji mkubwa ambao unapaswa ufanyike katika michikichi na alizeti, na hapa Ilonga tunaendelea na utafiti kwa kasi ili kuja na mbegu iliyo bora kwa ajili ya kuhakikisha hizo bilioni 450 zinabaki hapa nchini.
Ni Frank Ruben huyo mtafiti wa alizeti kutoka kituo cha utafiti Ilonga Kilosa akikamilisha mazungumzo yake na mwandishi wetu Vumilia Kondo. Katika maelezo ya mtaalamu huyo Yusuf, tumesikia kuwa upatikanaji wa kiasi kidogo cha mafuta unasababishwa na ubora wa mbegu. Hilo ni jambo ambalo mwandishi wetu Teddy Mande amepata maelezo kutoka Singida. Tusikie taarifa hii ifuatayo.
Hapa nipo katika kiwanda cha kukamulia mafuta ya alizeti ambacho kiko ndani ya mji wa Singida. Nakutana na wakulima mbalimbali ambao wanalima zao la alizeti na ambao wamefika katika kiwanda hiki kwa ajili ya kukamua alizeti yao. Bwana Hussein Ntandu Ntandu, yeye ni mkulima kutoka kijiji cha Idisimba kilichopo halmashauri ya wilaya ya Singida. Na baada ya mavuno huwa unapata mafuta kiasi gani kutegemea na mbegu uliolima kwa mwaka husika?
Eka mbili napata gunia 18. Hizo 18 uamini tayari na dumu 20 za mafuta. Hizo dumu 20 niuze hizo dumu 20 kwa 55 kwa sasa hivi ni shilingi ngapi? Unaona? Alafu hapo hapo na mashudu kuanzia na gunia 5.
Una utaratibu wa kubadilisha mbegu kwa mwaka hadi mwaka?
Naam. Iko sahihi.
Ndio.
Mbegu unaweza kubadilisha mbegu kutegemeana na watu uliopakana nao. Inawezekana wao wamepanda mbegu haina tija. Wamepanda mbegu yenye ubora. Kiutaalamu wanasema wanaomba si vizuri sana mara kwa mara ukarudia kupanda mbegu ile kwenye shamba lile lile. Kama utarudia, boresha kwa mbolea.
Bi Anifa Alikombo, yeye ni afisa masoko wa kiwanda hiki. Hebu tuambie, haya mafuta mnayauza wapi?
Haya mafuta tunayauza ndani ya nchi kutokana na kwamba uwezo wetu wa mashine ya sasa tulionao unaweza kukamua mafuta ambayo ni crude, na mafuta hayo tunauza ndani ya nchi.
Kuna utofauti wowote wa aina ya mafuta kutokana na alizeti iliyolimwa kwa mbegu tofauti?
Ndiyo, kuna utofauti. Tuna mbegu za aina tatu. Kuna Serena, kuna Jupiter na kuna Katamu. Mbegu ya Serena na Jupiter, hiyo ni mbegu ambayo ukikamua inatoa mafuta mazuri. Kwanza ukiyakamua mafuta ya aina yote hizo tatu zinatoka mafuta ya rangi moja. Lakini ukija kwa upande wa ladha, Ukikamua mbegu ya Katamu inatoa ladha ambayo ni chungu kidogo, ladha yake ni tofauti na ya mafuta mengine. Kwa hiyo tunachokifanya, tunachukua gunia 10 za Zebra au Jupiter, tunachanganya, tunaweka na gunia moja la Katamu kukamua, ili baada ya kukamua kuepusha huo uchungu na uchungu unakuwa umepotea.
Na kukumbusha msikilizaji, hii ni idhaa Kiswahili ya BBC na makala ni Haba na Haba, na hoja leo ni unaona dalili za kuongezeka uzalishaji wa alizeti kuwezesha Tanzania kukamua mafuta ya kupikia yatakayotosheleza soko la ndani. Na tunaangalia jitihada zaidi kwenye zao la alizeti kutokana na kustawi katika mikoa takriban 19 nchini kuliko mazao mengine ya mafuta ya kula. Upo hapa ujumbe mfupi uliotumwa nawe kupitia mitandao yetu ya kijamii na Vivian Piuza anausoma.
Asante Yusuf na Mary. Emmanuel Gibe wa Fela Misungwi, Mwanza, Tanzania anasema serikali ina mikakati gani katika mafuta ya alizeti kununua kwa wakulima au kuwatafutia soko zuri nje ya nchi? Ni swali hilo ambalo ameliuliza Emmanuel. Victor B Mselabuye wa Geita, Tanzania anasema naona hali sio mbaya na ikiendelea hivi basi hapo baadaye tutakuwa na manufaa makubwa yanayotokana na zao la alizeti. Wa mwisho ambaye anatufungia katika ujumbe mfupi ni Solomon Njiku wa Nzega, Tabora. Mimi naona ndiyo yatakayotekelezwa, ila mamlaka husika wanatakiwa waongeze kiwango cha uzalishaji ili kukidhi mahitaji ya watumiaji wa mafuta hapa Tanzania. Kwenu Yusufu na Mary.
Asante Vivian. Msikilizaji, tumesikia sababu za kutopatikana kwa mafuta ya kutosha hasa yatokanayo na alizeti. Kubwa ni mbegu bora, lakini wapo wananchi ambao wanatumia mbegu bora na angalau wanapata mavuno na mafuta ya kuridhisha. Huu ni mfano wa wakulima wanawake kutoka Mtwara walioamua kuanza kutumia mbegu bora za alizeti na kuona matokeo tofauti kwa kipindi cha mwaka mmoja tu. Tujiunge na mwandishi wetu Mary Mpandula.
Nipo katika halmashauri ya wilaya Masasi, kata ya Chigugu, kijiji cha Mbemba, mkoani Mtwara, ambapo moja kwa moja nipo katika mashamba ya alizeti na niko na wakulima wa alizeti. Nakutana na mama hapa ambaye ni mmoja wa wakulima wa alizeti.
Kwa jina naitwa Bisalma Abdalla, nakaa katika kijiji cha Mbemba.
Ili shamba ambalo naliona, hii ni ekari ngapi?
Ekari 3.
Kwenye hizi ekari tatu, aina gani ya mbegu wewe ambazo unazitumia katika kulima?
Natumia tu SDC.
Na unaipata wapi hii mbegu?
Napata kwenye maduka pembejeo. Watupunguzie bei kwa sababu hii mbegu ni mzuri lakini bei ipo juu.
Je, unaweza kumudu sasa kutumia mbegu hii kwa kiwango gani kutokana na hiyo gharama ambayo unaisema?
Huwa nanunua kilo 1 tu kutokana na uwezo nilionao.
Ukitumia mbegu hii labda unapata lita ngapi za mafuta kwa ekari?
Napata lita 421 na lita 41 na zinanisaidia mwenyewe nyumbani kwa ajili ya chakula, na lita 380 nauza kwa kila lita shilingi 4,500 na napata pesa mzuri tu. Na mashudu pia nauza, napata kilo 285 kwa kila kilo nauza shilingi 600.
Asante, nikushukuru.
Haya, asante.
Niko na mama mwingine ambaye naye ni mkulima wa alizeti.
Kwa majina naitwa Tabia Abdu Bilali,
Ni aina gani ya mbegu unatumia wewe katika kilimo chako hiki cha alizeti?
aina ya Record. Nikitumia mbegu hiyo ninapata kilo 350 mafuta, nikikamua kwa kilo 1000 hizo napata kilo 350.
Asante. Na nakutana na mkulima mwingine naye pia ni mama, uko bize sana shambani. Labda
Kwa majina naitwa Bijamila Iweni Mpili. Nimekuza kipato changu kwa kuvuna alizeti kilo 1200 kwa hekari. Nililima mbegu ya Rekodi.
baada ya kuweza kuzungumza na wakulima kutoka shambani, nilipiga hatua hadi kwa afisa kilimo.
Kwa majina naitwa ndugu Saidi Mnangona, ni afisa kilimo kata ya Chigugu, halmashauri ya wilaya ya Masasi. Kwa upande wa alizeti, najitahidi kuwaunganisha wakulima na vile vyanzo vya pembejeo. Kwa mfano, hawatakiwi wakulima kwenda kuchukua mbegu kwenye vichochoro, kwenye zile sehemu ambazo sio rasmi kwa ajili ya upatikanaji wa mbegu. Mbegu bora tunatakiwa tupate kwenye vyanzo vya mbegu, kwenye maduka ya pembejeo au kwa makampuni ambayo yenyewe yanazalisha hizo mbegu. Maana palikuwa na desturi ya baadhi ya wakulima wanaenda kununua tu huko kwenye vichochoro, wananunua mbegu, kitu ambacho sio kizuri.
Pamoja na maelezo katika taarifa hiyo ya mwandishi wetu Mary Mpandula akiwa kwa Mtwara, bado nina swali hapa. Kwani kitaalamu ekari moja matarajio ni kupata magunia mangapi ya alizeti, na kila gunia pia linapaswa kutoa lita ngapi za mafuta baada ya kukamuliwa?
Msikilize sasa hapa tena mtaalam huyo wa alizeti kutoka kituo cha utafiti cha Ilonga Kilosa.
Mkulima ana mara nyingi akitumia njia za kisasa za kilimo Anapata gunia ambazo zipungui 10 kwa ekari, na zikiwa gunia 10 maana yake kwa ekari anapata lita 220 za mafuta ya kula.
Nyinyi sasa kama wataalamu, iwapo mkapewa nafasi pengine ya kurekebisha sera, nini mngebadilisha ili serikali iache kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi?
Tungetenga angalau 1% ya pato la taifa ielekezwe katika tafiti na kuja na mbegu ambazo ni bora zenye mafuta mengi, ili kuhakikisha kwamba hata wale wenye wawekezaji kwenye viwanda wanapata mbegu ambayo ina mafuta mengi ambayo inaweza kutusaidia kujitosheleza katika nchi yetu.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Tumewasikia wakulima wa Mtwara, lakini pia mtaalamu kutoka Ilonga kwa Kilosa kwamba inawezekana kupitia mbegu bora za alizeti ukavuna kiwango kikubwa cha alizeti na kupata mafuta ya kutosha. Sasa hapa nini shida?
Yusuf, kabla ya hoja yako kujibiwa hapa na serikali, tuliwauliza hapa baadhi ya wananchi kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania wanaona dalili za kuongezeka uzalishaji wa alizeti kuwezesha Tanzania kukamua mafuta ya kupikia yatakayotosheleza soko la ndani, na haya ndiyo maoni yao.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Mohamed, natokea mtaa wa Kilimahewa Simike. Jitihada za uzalishaji wa mafuta ya kula kupitia zao la alizeti, jitihada zipo lakini hazitoshelezi sana.
Kwa majina anaitwa Dalila Jefali, natokea Majengo, mkoa wa Mbeya. Jitihada za uzalishaji sijaziona bado, kwa sababu kama wakulima bado wanalima kile kilimo cha zamani, wanatumia ni mfumo bado wa zamani ule wa kusema wanalima tu kwa jembe la mkono, na kuna kipindi unaweza kukuta alizeti haipatikani kabisa.
Naitwa Elina Kimalo, ni mkazi wa Dodoma. Kwa mtazamo wangu mimi naona jitihada za ongezeko la uzalishaji mafuta ya alizeti kwa sasa bado serikali imebase katika viwanda vya sekta nyingine, lakini si katika sekta ya uzalishaji wa mafuta zao la alizeti.
Naitwa Mama Devota wa Mbulu, Manyara. Kwa kweli mimi ninavyoona, serikali iongeze uzalishaji wa zao la alizeti. Kwa mfano huku Mbulu, yani ndo hakuna kabisa zao la alizeti, ni sehemu chache sana, na mafuta ya alizeti asilimia kubwa ndio mafuta ambayo yanatumika kwa wingi, kwa sababu mafuta ya alizeti ni mazuri, ila katika uzalishaji ni mdogo sana.
Naitwa Mama Amina. Serikali kupitia idara ya kilimo wanaweza kutupatia mbegu, elimu ya namna ya kulima ili tuweze kuzalisha na sisi zao letu hapa hapa wilayani.
Maoni hayo ya baadhi ya Watanzania kuhusu hoja yetu ya wiki hii. Sasa moja kwa moja tumpe nafasi Nyasebwa Chimagu. Yeye ni mkurugenzi wa maendeleo ya mazao kutoka Wizara ya Kilimo. Amezungumza hapa na mwandishi wetu Mariam Matundu kutoka Dodoma.
Serikali mwaka 2016 tukaamua katika eneo la kujitosheza mafuta, tayari tunao mkakati wa kuendeleza alizeti ambao umeanza tangu mwaka 2016 utaenda mpaka 2021, ambao mkakati huu wa alizeti umeainisha changamoto mbalimbali na namna ya kufumbua. Moja ya changamoto ni katika eneo la mbegu, na sasa tunayo mbegu ambayo tayari tuna mbegu 5 ambazo zimeshasajiliwa nchini, ikiwemo ambayo inazalishwa hapa ndani, mbegu aina ya Rekodi, ambazo mbegu hii ya Rekodi ni mbegu nzuri na tumeendelea kuiboresha kuhakikisha kwamba inatoa mafuta mazuri na kwa kiwango cha 48% mpaka 50% ya mafuta.
Mmewekeza kwa kiasi gani katika kufanya tafiti ili kuweza kupata mbegu bora za kisasa za zao hili la alizeti, lengo likiwa tu ni kuweza kuondokana na kuagiza mafuta nje ya nchi?
Kupitia vituo vyetu vya utafiti vitano tumevipa jukumu la kuhakikisha kwamba vinafanya utafiti kwenye eneo la mbegu. Kuna kituo cha Ilonga, lakini kuna Itumbi kule Tabora, Ilonga iko Morogoro, lakini vile vile kuna Naliendele yoyote Ukiriguru kule Mwanza. Vile vyote ni kuhakikisha kwamba vinafanya utafiti kwenye eneo la mbegu ili kuhakikisha kwamba tunapata mbegu bora ambazo zinakuwa na sifa mbalimbali. Moja ni kuwa na tija kubwa, lakini ukinzani dhidi ya magonjwa, lakini vile vile uvumilivu katika mabadiliko ya tabia nchi, na kuhakikisha kwamba inakuwa na mafuta, inatoa mafuta mengi ambayo yanaweza kutumika katika mikakati yetu ya kujitosheleza mafuta nchini.
Wataalamu na wabobezi wa masuala ya mbegu za mafuta ikiwemo hii ya alizeti wanaona kuna haja ya serikali kutenga walau 1% tu ama zaidi ya bajeti yake kwa ajili ya kufanya tafiti ya mbegu bora za mafuta. Hili serikali mnalipokeaje?
Katika mbegu za mafuta, pamoja na mchango huu ambao serikali kupitia bajeti yake ya mwaka imekuwa ikiwekeza katika maeneo mengi ambao wakati mwingine mtu hawezi akaona moja kwa moja. Moja ya hatua ambayo tunaweka kwanza ni kulinda au kuhamasisha uwekezaji wa ndani. Tumeweka 25% ya kodi kwenye mafuta yanayoingizwa nchini, lakini vile vile 10% ya mafuta ghafi. Lakini eneo lingine ambalo tumewekeza katika upande wa mbegu kwa kushirikiana na wadau wengine, tayari watu wa Bill and Melinda Gates Foundation wamekubali na tumeshaingia nao makubaliano ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha sekta ya mbegu ikiwemo swala la alizeti. Mradi huu utazinduliwa rasmi mapema mwakani 2019 ambao utawahamasisha na kuunganisha wadau wote hususani kwenye alizeti.
Kwa nini msiweke sera maalum kabisa ya kuzuia uagizaji wa mafuta nje ya nchi, mkatanua kilimo bora cha alizeti na mazao mengine ya mafuta?
Sera ipo kwa sababu kuna sera za kifedha ambazo kila mwaka zinafanyiwa mapitio kulingana na namna ambavyo tumefikia hatua. Sasa na sisi katika mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba tunazalisha mbegu za alizeti za kutosha ili tuweze kutosheza mahitaji yetu ya ndani na kuepuka kutumia fedha kwa ajili ya kuagiza mafuta toka nje. Kwa huu mkakati tuliosema ni wa miaka 5, na tusubiri miaka 5, maana kila mwaka tunaangalia kwamba kwa mfano sasa hizi kupitia huu mradi wa kuimarisha tasnia ya mbegu bora wa Bill and Melinda Gates Foundation, lengo ni kuhakikisha kwamba mashamba yetu ya mbegu ya serikali ambayo yako chini ya wakala wa mbegu za serikali ASA yanajengewa miundombinu ya kisasa ya umwagiliaji ili kuwa na uhakika wa uzalishaji wa mbegu.
Ni Nyasebwa Chimagu, yeye ni mkurugenzi wa maendeleo ya mazao kutoka Wizara ya Kilimo hapa Tanzania. Tumehitimisha msikilizaji makala ya leo ya Haba na Haba kutoka idhaa Kiswahili ya BBC, na leo tumeuliza, unaona dalili za kuongezeka uzalishaji wa alizeti kuwezesha Tanzania kukamua mafuta ya kupikia yatakayotosheleza soko la ndani?
Wiki iliyopita msikilizaji, tulihoji tangu serikali iondoe kodi ya ongezeko la thamani VAT katika taulo za kike, unauona unafuu wa bei na upatikanaji wake katika eneo lako? Wapo waliotuma ujumbe kwenye simu yetu ya mkononi kwa nambari ya 0684222111. Benigna France huyu hapa anasoma ujumbe wako.
Asante Yusufu na Mary. Na nianze na ujumbe wake Mary Michael wa Makole Pwani, anasema licha ya kuondolewa kwa kodi, lakini bado upatikanaji wake ni mgumu, hususani vijijini kama hapo kijijini kwake. Na pia anasema taulo zina bei kubwa na wanaozitumia wanatupa ovyo, kwani katika maeneo yao zilizotumika zinazagaa mtaani. Ujumbe mwingine ni kutoka kwake Lalida Nkinda kutoka Malwilo, Shinyanga. Anasema serikali ya Tanzania imefanya mpango mzuri wa kusamehe kodi, kwani kwa sasa kifaa hicho kinapatikana kwa bei nafuu. Nihitimishe na ujumbe wake na Lapa Esi na Lapa wa Mtwara. Yeye anasema kiukweli huku bado bei ni ile ile. Anaiomba serikali isimamie bei ya taulo za kike.
Asante Benigna. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu. Mimi ni Merigoret Richard. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.